Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na imani umeshinda vyema kabisa. Karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Jioni hii hapa leo tunaanzia, mpenzi mtazamaji, nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imeondoa marufuku ya silaha kwa kikosi cha Azov kwa Ukraine. Wanasema Marekani imeondoa marufuku yake ya muda mrefu ya kusambaza silaha pamoja na mafunzo kwa kikosi cha Ukraine cha Azov ambacho asili yake inagubikwa na utata kuhusu madai ya kuwa na uhusiano na makundi ya mrengo mkali wa kulia. Msemaji wa idara ya serikali ameiambia BBC kuwa mchakato wa uchunguzi haukukuta ushahidi wa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu uliotekelezwa na brigedia huyo. Kikosi cha Azov ambacho sasa ni kitengo ndani ya walinzi wa kimataifa wa Ukraini kilipongeza hatua hiyo kikisema uongo wa Urusi ulipata pigo kubwa. Moscow imelaani sana uamuzi huo, huku msemaji wa Crimea akisema kwamba Marekani iko tayari hata kucheza na wanazi mambo leo ili kukandamiza Urusi. Rais wa Urusi Putin amerudia mara kwa mara madai ya uongo kuhusu utawala wa wanazi mambo leo huko Kiev kujaribu kuhalalisha na kuambia kunyakuliwa kwa rais wa Crimea kusini mwa Ukraini na kuungwa mkono na wapiganaji wanaunga mkono Moscow mwaka wa 2014 na kisha uvamizi ulioanzishwa mnamo mwaka wa 2022. Na tukiwa bado tuko hapa hapo nchini Ukraini, tunaambiwa kwamba raia wa Ukraini wanakabiliwa na kukatika kwa umeme kwa muda wa hadi saa 8 usiku siku ya leo, huku nchi yao ikikabiliana na uharibifu mkubwa wa vituo vyake vya umeme uliosababishwa na mashambulio yaliyoendelea ya Urusi. Akizungumza siku ya jana katika mkutano kuhusu ujenzi mpya wa Ukraini, Zelensky alisema Urusi imeharibu nusu ya uwezo wa nchi yake wa kuzalisha umeme tangu ilipoanza kushambulia mitambo yake ya nishati mwishoni mwa mwezi Machi. Wakazi katika mji mkuu wa Kiev wenye makazi milioni 3 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa umeme. Milio ya ngurumo ya jenereta husikika katika jiji hilo kutokana na barabara nyingi kuwa na giza mara kwa mara. Familia zilizo na watoto wadogo wanaoishi katika ghorofa za juu zimekosa huduma za lifti na kuacha wakazi wake wakipanda ngazi kadhaa za ndege wakati mwingine na watoto wadogo. Ukraini inanunua nishati kutoka Umoja wa Ulaya kujaribu kufidia upungufu wake. Wizara yake ya nishati imesema inapanga siku ya leo Jumatano kuagiza kiwango chake kikubwa zaidi cha nishati kufikia sasa, lakini hii haitoshi kufanya nakshi yake, ikimaanisha kukatwa kwa umeme nchini kote. Anasema kwamba kumepangwa wakati wa dirisha la saa 8 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 5 usiku ili kulinda miundombinu muhimu kama hospitali pamoja na vifaa vya kijeshi. Wakati huo huo, tunaambiwa Kim ameusifu uhusiano unaotanuka wa Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un leo hii ameusifu uhusiano unaozidi kutanuka kati ya nchi yake pamoja na nchi ya Urusi. Baadhi ya ripoti ya vyombo vya habari zinasema huenda ziara hiyo ya Putin ikafanyika wiki ijayo, na shirika la habari la Japani la NHK limesema Putin atafanya ziara Vietnam pia. NHK imeripoti kuwa katika ziara hiyo Putin atakuwa anatafuta ushirikiano mkubwa wa kijeshi pamoja na Korea Kaskazini kwa kuwa Urusi inakabiliwa na upungufu wa silaha katika vita vyake na Ukraine. Korea Kaskazini nayo pia inadaiwa kuwa inataka usaidizi wa teknolojia baada ya kushindwa kuweka satelaiti yake ya pili ya upelelezi katika mzunguko wa dunia mwishoni mwa mwezi Mei. Urusi pamoja na Korea Kaskazini zote hazijathibitisha taarifa hizo za ziara ya Putin. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Papa atuhumiwa tena kuwa kashifu wapenzi wa jinsia moja. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameshtumiwa kwa kutumia lugha ya chuki dhidi ya mapenzi ya jinsia moja kwa mara nyingine tena akiwa katika mkutano wa faragha. Kwa mujibu wa mashirika kadhaa ya habari, inasemekana Papa alitumia neno la dharau kuhusu wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja katika kikao hicho cha faragha katika mji wa Vatikani na kusisitiza juu ya tahadhari yake ya kuzuia uwezekano Wa wanaume hao kuwa makasisi. Wanasema tuhuma hizo mpya zinaripotiwa ikiwa ni wiki chache tu toka kiongozi huyo alipolazimika kuomba radhi kwa kutumia neno la kuudhi kuhusu wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Papa ameripotiwa kutumia neno hilo tena. Kauli ya awali Papa Francis alitoa katika mkutano wa faragha pamoja na maaskofu mwezi uliopita alipoelezea vyuo vya uhalali kuwa tayari vimejaa neno la maudhi katika lugha ya Kitaliano dhidi ya wanaume wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Kulingana na shirika la habari la ANSA, Papa alirudia neno hilo siku ya Jumanne alipokuwa akikutana na mapadi wa Roma akisema kwamba kuna hewa ya Forgotten huko Vatikani na ni bora vijana wapenzi wa jinsia moja wasiruhusiwe kujiunga na seminari. Ikijibu tuhuma hizo mpya, ofisi ya habari ya Vatikani imekariri taarifa iliyoitoa awali kuhusu mkutano huo wa Jumanne jana baina ya Papa pamoja na makasisi, ambapo mkuu huyo wa kanisa Katoliki alikariri hitaji la kuwakaribisha wapenzi wa jinsia moja kanisani na haja ya kutahadhari kuhusu, anakuambia, uhusiano wao kuwa makasisi. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mpango wa usuluhishi wa Gaza uko mashakani huku pande husika zikichunguza majibu ya Hamasi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Katari kushindikiza makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka ambao kwa sasa anakwambia yako kwenye mashakani baada ya jibu la Hamas kwa mapendekezo ya hivi karibuni. Bwana Blinken amesemekana kwamba kukesha usiku sana akitathmini maandishi yaliyokabidhiwa na Hamas kwa wapatanishi wa Katari pamoja na Misri. Kundi la wapiganaji la Wapalestina limesema liko tayari kukabiliana vyema na mchakato huo, lakini likasisitiza haja ya Israeli kukubaliana na usitishwaji wa vita vya kudumu. Serikali ya Israeli haijatoa maoni yoyote, lakini afisa mmoja wa Israeli ambaye jina lake halikutajwa alisema jibu la Hamas ni sawa na kukataliwa. BBC ni sehemu ya kikundi cha waandishi wa habari wanaosafiri katika ziara ya Bwana Blinken huko Doha, ambapo anakutana na viongozi wa Katari kujaribu kusukuma mpango huo mbele. Eneo la Ghuba linapinga hisia za mgogoro wa kikanda ambazo anajaribu kutatua kwa ziara za kidiplomasia anazozifanya kwa kasi ya ajabu. Siku ya jana Jumanne, Bwana Blinken alisema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alithibitisha kujitolea kwake kwa pendekezo la kusitisha mapigano na kwamba Hamas pekee ndiyo waliokwamisha mambo. Hata hivyo, Bwana Netanyahu bado hajaidhinisha hadharani mpango huo ambao rais wa Marekani Joe Biden alisema ulikuwa umetolewa na Israeli alipotaja siku 12 zilizopita. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Matangazo haya hapa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika, twende kule Afrika Kusini ambapo tunaambiwa chama cha Zuma kimepinga kikao cha bunge cha kumchagua rais. Jacob Zuma na chama chake wamewasilisha kesi mahakamani ikitaka kusitisha kikao cha kwanza cha bunge kitakachomchagua rais wa nchi hiyo. Chama cha Zuma anakwambia kimesema wabunge 58 wapya wa chama chake hawatohudhuria kikao hicho. Chama hicho cha MK kinaitaka mahakama ya katiba kutoizingatia uamuzi wa tume ya uchaguzi nchini humo kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Kinataka rais amrishwe kuitisha uchaguzi mpya. Chama hicho cha Zuma kilikuwa kimewasilisha pingamizi kwa tume ya uchaguzi kikidai kulikuwa na wizi wa kura katika uchaguzi wa kitaifa wa mwezi uliopita. Anasema katika chama hicho kilipata asilimia 14 tu ya kura zilizopigwa. Na kule nchini Somalia tunaambiwa Marekani imesema haihusiki na mauaji ya daktari wa Cuba katika nchi hiyo.
Jeshi la Marekani limesema kwamba halijahusika na mauaji ya daktari wawili wa Cuba ambao kundi la wanamgambo wa Al-Shababu linadai walikufa kwa mashambulio ya anga ya Marekani nchini Somalia. Tathmini ya karibu ya kila kipindi cha robo mwaka kuhusu madhara kwa raia yaliyochapishwa na komandi ya Marekani ya Afrika inathibitisha kwamba vikosi vya Marekani vilifanya mashambulizi ya anga karibu na mji wa Jalibi Februari 15, lakini inakanusha kwamba mashambulizi hayo yaliwaua madaktari hao. Februari 17, 2024, komandi ilipokea ripoti moja ya chanzo cha habari katika mitandao ikisema kuwa raia wawili waliuawa kutokana na operesheni ya kijeshi ya Marekani katika eneo hilo la Somalia Februari 15, 2024. Ripoti ya tathmini imeeleza hivyo. Komandi ilikamilisha uchunguzi wa taarifa zilizokuwepo na kuhitimisha kuwa mashambulizi anga ya Marekani ya Februari 15, 2024 anakwambia halikusababisha madhara kwa raia. Mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya jioni leo hii Jumatano njema kabisa tarehe 12 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema.